Nyanza. Yeah. So mimi maoni yangu kuhusu hii mjadala wa Gachagua, tumejua ya kwamba Gachagua kwenda nyumbani is not our priority at the moment.
Is our priority.
The reason being, Gachagua amekuwa akituambia na amekuwa against all those things that are happening in the government. For example, kwa ile presser yenye aliita before aende bungeni, alituambia ya kwamba kuna vile yeye haezi support something which is against the constitution.
Wewe speaker, kuna swali pale speaker. Time is over, so uende ulale
I cannot support whatever ile abduction yenye inaendelea. He cannot support the killings.
Tribalism.
He cannot support the eviction, the forceful eviction of people. And that is what they stood for when they were looking for election.
Aende opposition kama hawezi support aende opposition.
So which means if they are going to force him to support something which is not constitutional, yeah, and that means that he's standing with us.
Kama support aende opposition. Kwa nini ana support anapinga na kwa serikali? Akuja opposition ndio atutetee.
So for me, nasema Gachagua hakuna mahali anaenda, acha akae hapo, atuambie ile siri yote yenye inaendelea kwa Adani, atuambie ile siri yenye inaendelea kwa SHA, atuambie wale watu wote wenye hawajapatikana mpaka saa hii wako wapi, na yeye kukaa hapo, ya kukaa hapo tunaweza jua mahali tunaenda.
Ashaenda. Hata hana security
So for me, kumalizia kukaa kwake hapo, akitoka saizi atahangaishwa vibaya sana, na kuresign kwake it's too late for him to resign.
sana.
So wale watu wana mislead watu hapa eti ya kuna wakati wa kuresign, it is too late.
Mr. Speaker, this is a
He cannot resign as per
Hakuna
debate, right?
now.
maswali.
So which means
If this is
Hiyo ni yako, enda uulize
saizi
a debate, allow
Ruto.
mahali ametoka, mahali ametoka na mahali amefika na mahali amefika kumalizia is the same.
us to ask the question, Mr.
Just ask the question. Leave alone the speaker.
So for him kumalizia ni rahisi kuliko
Maswali hatutaki. Maswali hakuna. Hapana bwana, ongea bwana. Maswali hatutaki.
So alafu
Ah, no, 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 no bwana, time, time.
ngoja,
Wewe kwani wewe ndio unapeana swali ni ya nini?
Time, time, my friend. Time. Hatutaki kuongea bwana.
Uliza swali wewe.
Siwezi toka hapa
Kujeni mapema tutawapatia No, no,
Uliza swali.
kama sija condemn
no, no.
Nimekuwa tu Senate huko
whatever that happened
Uliza swali wewe.
mkipiga kelele, mbona mkuja mapema?
So whatever that
Masaa ni mbaya bwana, watu wajaongea huko.
Nauliza hawa
happened at
Wewe
walikuwa Senate huko,
Bomas, I
ngoja ulize swali.
mbona hawakukuja mapema maswali extendiwe?
cannot move from here without condemning it.
Wewe.
Yale yote yenye iliendelea pale Bomas haistahili
Ngoja ulize swali wewe.
Enda muulize kwa Senate, kwa Senate huko.
Number 5.
Wewe.
Number 5 peana maswali.
Maswali ni kwa Senate huko.
highest terms possible.
Hautaongea hapo
We.
Number 5, number
swali.
So wale wabunge wenye wanafikiri watakuja
5.
Number 5, mimi nilikuwa 6.
kuhire wale watu wawili watatu kuhangaisha vijana wenzao,
Maswali ni kwa Senate huko.
Aende kwa Senate.
they need to be ashamed.
Mimi nilikuwa 6.
Ya yale yote yenye yalitendeka kule Bomas tulipiwa huko, lakini bado tutasimama. So kwa saa hii yenye naenda kumalizia,
Number 5.
Mimi nilikuwa 6 almost.
tusiende kwa zile chama zenye tunajua zinainamisha wananchi.
Wewe hujapewa namba.
So kama UDA of course na ODM.
Nilikuwa 6 hapo.
Sasa party yenye imebaki saa hizi ni Inject Party of Kenya, Morara Kebaso.
Morara Kebaso.
So kwa saa hii tuko huko, nawaambia vijana wote tuingie nyuma ya Inject.
Asante. Sasa wewe ndio umekuja. Inject Morara Kebaso.
Wale watu wenye wanakaa nyuma ya ODM, hata mimi nilikuwa ODM, nimeresign juzi.
Wanafikiria president wana campaign na action ya guitar.
So huwezi kuja uniambie mambo ya ODM. So chama saizi ni Inject Party.
Wewe kaa kwa ODM bwana.
Thank you, Mr.
Inject party.
Speaker, for the chance.
Chama ya vijana.
Asante sana.
Sawa sawa.
Check.
Asante.